Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Najiunga na Mwakalobo JR aelezee namna gani ambavyo ameitazama fainali ya ngao ya jamii timu ya wanawake Young Africa Young Princess dhidi ya JKT Queens. Aeleze namna gani ambacho amekiona hii leo. Mwakalobo, mambo vipi?
Mambo ni shwari, hali ya hewa ni nzuri leo, Mungu amejalia.
Hali ya hewa inaruhusu kila kitu.
Kilimo cha kila aina.
Na mechi imetamatika, Young Africans kapoteza hii leo kwenye fainali dhidi ya JKT ngao ya jamii. Mchezo unauzungumziaje?
Ulikuwa ni mchezo mzuri usioboa, licha kuwa haukuwa mchezo wenye kukimbia sana. Ulikuwa ni mchezo ambao ulibeba mbinu ambazo utekelezaji wake uwanjani ulikuwa na mvuto mkubwa sana kutazama. Ni inawezekana sio mechi ambayo aina ya mechi ambayo ilitarajiwa sana kuwa jinsi ambavyo ilikuwa. Labda watu wategemea kuona ingekuwa ni mechi yenye kasi na kama ilivyokuwa dabi ya Kariakoo katika hatua ile ya nusu finali. Ilikuwa ni mechi ambayo tempo yake iko mid, sio low wala sio hapa, lakini mbinu zilitawala sana. JKT Queens wakiwa wamekuja na plani ya kushambulia sana, lakini pia kujilinda kwa tahadhari na kuhakikisha kwamba wanatawala sana mpira katikati, wakati wao Yanga Princess walikuja na approach ya kuhakikisha kwamba 70% wanawekeza kwenye kuzuia na 30 wanazifanya kwenye mashambulizi kwa kutumia mipira counter attack. Kwa hiyo kwa namna hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ina mvuto wake. Pamoja na kupaki basi, kulikuwa na vitu walikuwa wanajaribu kufanya sana Yanga Princess kuhakikisha ni sanaa kubwa sana kuhakikisha kwamba unamzuia Stumai, sanaa kubwa sana kupambana unamzuia Winifrida. Kwa hiyo unapata kuona ilikuwa ni show ya aina gani. Mabeki wamefanya kazi yao kama ambavyo wamefanya bora mara zote. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kiukweli.
Kwa namna ambavyo umesema mchezo tulitarajia uwe na pace kubwa, kasi, lakini sio kama ambavyo tuliona kwenye nusu fainali. Pengine kinaweza ikachagizwa na kile ambacho walikuwa kikitumia kwenye nusu fainali, kama Young Africans waliingia kwa Yanga Princess waliingia kwa nguvu sana, walitumia nguvu kwenye mchezo. Pengine unaweza kuwa ni kimesababisha kwenye kutokea hii leo.
Katika dunia ya michezo naweza nikasema yes. Yaani wakati mwingine timu inapokuwa imetoka kucheza mchezo mmoja na ikatumia nguvu kubwa sana, mchezo unaofuata si rahisi sana kushuhudia timu ikitumia nguvu kubwa sana. Kama itatumia nguvu kubwa sana, basi utarajie kushuhudia injury nyingi sana uwanjani pia. Na hilo lilitokea pale ambapo walipokuja kuanza kuwa aggressive sana wachezaji wa Yanga Princess. Hapo ndipo mili ilianza kujibu. Walikuwa wanalazimika kufanya foul sana ili waweze kufanikiwa kuicheza mipira. Walipata takriban kadi 5. Yaani kadi 6 zilizotoka kwenye mchezo, 5 zilitoka Yanga Princess. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji jinsi gani walikuwa na struggle ili kwenda sambamba na mchezo ulivyokuwa unaenda, ukilinganisha na uliopita kwa jinsi ambavyo walitumia nguvu. Kwa hiyo inawezekana iliwaathiri sana siku ya leo, na ndio sababu ya kuja na approach ile ili kuwafanya wasichoke sana. Tena walikuwa wanazuia very smart, wanazuia katika namna ambayo hawaendi kushughulishwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo kiukweli ilikuwa na sanaa nzuri sana ndani yake.
Sasa tukasema Young Princess wameimarika zaidi kutoka ukiangazia kwa michezo hii miwili ambayo wamecheza nusu finali na hii finali, wameimarika kushinda msimu ambao umemalizika.
Sio tu wameimarika, lakini pia imekuwa ni Yanga mpya. Tumeshuhudia wachezaji wa madaraja ambao hatujapata kuwaona kabla. Ni wachache sana. Hata msimu uliopita ungeweza kuhesabu wachezaji wa kimataifa waliokuja walikuwa ni bora sana. Alikuwa ni Diana Antwi kidogo na Precious Christopher Onyech ambaye ameenda Simba Queens. Kwa hiyo sasa hivi unawataja wachezaji takribani 5 mpaka 6, wote wako imara, wote wameshiba, wote wanafanya kazi zao vizuri wakiongozwa na Harriet Odong Oju. Kwa hiyo wanafanya vizuri, ni Yanga Princess mpya. I hope kutakuwa na vitu vingi sana vipi atatuonesha msimu ujao.
Mwakalobo, tukiachana na mechi hii ya finali, tukirudi kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC ambayo imesimama kupisha michezo ya kufuzu AFCON 2025 ambayo itafanyika Morocco. Jana mchezo umepigwa Simba dhidi ya Coastal Union. Simba kutoka sare mabao 2-2. Pengine mchezo huu unauzungumziaje kwa namna ambavyo uliutazama?
Mchezo wa Simba.
Wa Simba dhidi ya Coastal Union.
Sio mchezo. Ulikuwa ni mchezo mzuri. Ni mchezo ambao ulikuwa hauna heka heka nyingi. Timu zote mbili ziliingia zikiwa hazina pressure. Simba waliingia wakiwa wamerelax kabisa, lakini walikuwa very determined. Walikuwa wanazingatia kufanya vitu vya msingi tu kuhakikisha kwamba mpira wanaumiliki kadri wanavyoweza, huku wakitafuta mianya ambao sio migumu, mianya rahisi ili waweze kupata mabao, jambo ambalo liliwasaidia kwa dakika 45 za kwanza.
Lakini haikuwa nzuri kwao kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo waliyafanya wakati mchezo unaendelea, ikawapa advantage Coastal Union ambao hata wao waliingia kwenye mchezo wakiwa na discipline kubwa sana dhidi ya Simba. Wanafahamu ubora wao, hawakuingia ili wapishane, walikuwa wanakabia chini upande wao muda mwingi wakingoja kufanya counter attacks pale ambapo inabidi kufanya hivyo, na mwisho wa siku dakika 90 zinakwisha 2-2.
Pengine hii inadhihirisha kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba Simba bado haijajengeka, tofauti na vile ambavyo washabiki wao walikuwa wakiamini kwamba Simba tayari imeimarika kwa namna ambavyo matokeo yalikuwa yakipatikana kwenye mechi mitatu iliyopita.
Hapana, hakuna timu duniani ambayo haitoi draw au haifungwi. Kwa hiyo kutoa draw, kufungwa hakuna maana timu haijajipata. Simba ni timu nzuri tu na imeonyesha hilo kwa michezo ambayo imepita kimataifa, kila mtu amejiridhisha. Japokuwa benchi la ufundi linaweza likaja na jibu likakwambia bado timu yetu hatujaipata katika kiwango ambacho wao wanakitaka. Lakini sisi tunaotazama mpira tunaona kwamba ni Simba ambayo inacheza vizuri, inafanya vizuri, ina deliver kila kitu kwa mafanikio. Vingineo ni matokeo ya mchezo. Yaani hakuna timu imeandikiwa ishinde tu, ishinde tu, hamna timu hiyo duniani.
Pengine mchezo wa jana uleta taswira gani kwa Simba Sports Club kuelekea kwenye msimu huu?
Kuelekea msimu huu mimi nafikiri tayari picha ya msimu mzima ishapatikana kwenye michezo mingi ambayo ashacheza. Mcheza mechi ilikuwa ya 5 jana. Labda ingekuwa mechi ya kwanza ingekuwa sasa ukiniuliza hii mechi inaleta picha gani msimu huu. Lakini washacheza mechi 4. Maana wako ndani ya msimu tayari.
Dhahiri shahiri Simba tayari kashajipata.
Naweza nikasema hivyo, wako vizuri. Wana option nyingi, wachezaji wengi. Kwa wako vizuri.
Kushukuru.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.